Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alamin. Wasallam.
Al-khamisu ar-ruku'u ni rukuu.
Alkhamis rukuu ni rukuu.
Wa aqalluhu, na uchache wa kurukuu, ayanhania qadra bulughi rahataihi rukbataihi,
Wa aqalluhu, na uchache wa kurukuu, yanhani qadra bulughi rahataihi rukbataihi,
ni kiasi cha mtu kuinama na kufikia viganja vyake viwili vikafikia rukubataihi, kwenye magoti yake mawili, bituma'aninatin, utulizane, bihaithu yanfasilu raf'uhu an hawiyihi, kwa kiasi cha kutofautika kunyenyuka kwake na tendo la kuporomoka kwake.
ni kiasi cha mtu kuinama kufikia viganja vyake viwili kufikia rukubataihi, kwenye magoti yake mawili, bituma'aninatin, utulizane, haithu yanfasilu raf'uhu an hawiyihi, kwa kiasi cha kutofautika kunyenyuka kwake na tendo la kuporomoka kwake.
Wala yaqsidu bihi ghairahu, na asikusudie kitu chengine kisichokuwa kurukuu huko.
Wala yaksidu bihi ghairahu, na asikusudie kitu chengine kisichokuwa kurukuu huko.
Falau hawa litilawatin, kama aliporomoka kwa ajili ya sijidatu tilawa, fajaalahu rukuan, alipofika saizi ya kurukuu asiende kusijidi, akaifanya hiyo ni rukuu yake, lam yakfi, haitotosheleza kuifanya hiyo ndo rukuu.
Falau hawa tilawatin, kama aliporomoka kwa ajili ya sijidatu tilawa, fajaalahu rukuan, alipofika saizi ya kurukuu asiende kusujudi, akaifanya hiyo ni rukuu yake, lam yakfi, haitotosheleza kuifanya hiyo ndio rukuu.
Wa akmaluhu, na ukamilifu wa kurukuu, taswiyatu dhahrihi, ni kuulinganisha mgongo wake, wa unuqihi, na shingo yake ilingane, wa nasbu saqaihi, na
Wa akmaluhu, na ukamilifu wa kurukuu, taswiyatu dhahrihi, ni kuulinganisha mgongo wake, wa unuqihi, na shingo yake ilingane, wa nasbu saqaihi, na kunyoosha miundi yake ya miguu, wa akhdhu rukbataihi biyadaihi, na kushika magoti yake kwa mikono yake miwili, wa tafriqatu asabihi lilqiblati, na kutoviambatanisha vidole vyake, wa tafriqatu, kutoviambatanisha asabihi, vidole vyake, lilqiblati, pia anatakiwa avielekeze qibla vidole vyake.
kunyoosha miundi yake ya miguu, wa akhdhu rukbataihi biyadaihi, na kushika magoti yake kwa mikono yake miwili, wa tafriqatu asabihi lilqiblati, na kutoviambatanisha vidole vyake, wa tafriqatu, na kutoviambatanisha asabihi, vidole vyake, lilqiblati, pia anatakiwa avielekeze qibla vidole vyake. Wa yukabbiru fi ibtidai hawiyihi, na alete takbira mwanzoni mwa kuporomoka kwake kwenda kurukuu.
Wayukabbiru fi ibtidai hawiyihi, na alete takbira mwanzoni mwa kuporomoka kwake kwenda kurukuu.
Wa yarfa'u yadaihi, na anyenyue mikono yake, unyenyuaji ambao ka ihrami, kama alivyokuwa amenyenyua wakati wa kuhirimia sala.
Wayarfau yadaihi, na anyenyue mikono yake, unyenyuaji ambao ka ihrami, kama alivyokuwa amenyanyua wakati wa kuhirimia sala.
Wayaqulu, na hapo katika rukuu akishafika atasema subhana rabbiyal azimi thalathan, subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azimi, mara tatu.
Wayaqulu, na hapo katika rukuu akishafika atasema subhana rabbiyal azimi thalathan, subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azimi, mara tatu.
Wala yazidu al-imamu, ni marufuku kabisa kuongeza zaidi ya neno hilo subhana rabbiyal azim.
Wala yazidu al-imamu, ni marufuku kabisa kuongeza zaidi ya neno hilo subhana rabbiyal azim.
Kwa imamu haruhusiwi kuongeza
Kwa imamu haruhusiwi kuongeza
kitu chengine baada ya kusema subhana rabbiyal azim.
kitu chengine baada ya kusema subhana rabbiyal azim.
Imamu haruhusiwi kuongeza maelezo mengine.
Imamu haruhusiwi kuongeza maelezo mengine.
Wayazidu almunfaridu, anayeswali peke yake ataongeza Allahumma laka raka'tu, ataongeza dua hiyo kwamba Mwenyezi Mungu kwa ajili yako nimerukuu, wabika amantu, na kwako nimeamini, walaka aslamtu, na kwako nimejikabidhi, khasha'a laka sam'i wa basari, vimekunyenyekea, umekunyenyekea usikivu wangu na uoni wangu, wa mukhi, na ubongo wangu, wa adhmi wa asabi, na mifupa na mishipa yangu, wa mastaqallat bihi qadami, na kilichobebwa na nyayo zangu, kwa maana ya mwili wangu wote.
Wayazidu almunfaridu, anayeswali peke yake ataongeza Allahumma laka raka'tu, ataongeza dua hiyo kwamba Mwenyezi Mungu kwa ajili yako nimerukuu, wabika amantu, na kwako nimeamini, walaka aslamtu, na kwako nimejikabidhi, khashaa laka sam'i wa basari, vimekunyenyekea, umenyenyekea usikivu wangu na uoni wangu, wa mukhi, na ubongo wangu, wa azmi wa asabi, na mifupa na mishipa yangu, wamastaqallat bihi qadami, na kilichobebwa na nyayo zangu, kwa maana ya mwili wangu wote.
Asadisu, nguzo ya sita, al-i'tidalu, ni kuitidali, qaiman, kusimama kulingana hali ya kusimama, mutmainan, umetulizana, wala yaqsidu ghairuhu, asikusudie chengine kisichokuwa huko kusimama.
Asadisu, nguzo ya sita, al-i'tidalu, ni kuitidali, qaiman, kusimama kulingana hali ya kusimama, mutmainan, umetulizana, wala yaksidu ghairuhu, asikusudie chengine kisichokuwa huko kusimama.
Falau rafaa fazi'an, kama alinyenyuka kwa kufadhaika ndo akalingana, min shay'in, akamfadhaika na kitu, lam yakfi, kunyenyuka huko na kulingana huko hakutotosheleza.
Lau rafaa fazi'an, kama alinyenyuka kwa kufadhaika ndo akalingana, min shay'in, kufadhaika na kitu, lam yakfi, kunyenyuka huko na kulingana huko hakutotosheleza.
Fayusannu raf'u yadaihi, ni sunna anyenyue pia hapa mikono yake,
Fayusannu raf'u yadaihi, ni sunna anyenyue pia hapa mikono yake,
mabtidai raf'i ra'sihi, pamoja na kuanza alipokuwa anaanza kunyenyua kichwa chake, qailan, huku akisema samia Allahu liman hamidahu, Allah amemtakabalia, liman hamidahu, aliyemsifu.
mabtidai raf'i ra'sihi, pamoja na kuanza alipokuwa anaanza kunyenyua kichwa, qailan, huku akisema samia Allahu liman hamidahu, Allah amemtakabalia, hamidahu, aliyemsifu.
Fa idha ntasaba, akisha nyooka sasa, qala, atasema rabbana lakal hamdu, e Mwenyezi Mungu kila sifa njema ni zako, Mil as-samawati wa mil al-ardi, kwa ujao wa mbingu na ujao wa ardhi.
Fa idha ntasaba, akisha nyooka, qala, atasema rabbana lakal hamd, Mwenyezi Mungu kila sifa njema ni zako,
Wa mil ma shi'ta, na kwa ujao wa kila unachokitaka, min shay'in ba'du, na chengine. Wayazidu almunfaridu, na anayeswali peke yake ataongeza zaidi ya kusema hivyo, atasema ahla thanai wal majdi ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Hicho ndicho anachokiongeza, ahla thanai wal majdi, kwamba Mwenyezi Mungu mwenye haki ya kusifiwa, wal majdi, na utukufu, ahaqu ma qala al-abdu, ni ya kweli aliyoyasema mja wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kulluna laka abdun, na sisi sote ni waja zako, la mania lima a'taita, hakuna wa kuzuia ulichokitoa, wala mu'tiya lima mana'ta, wala hakuna wa kutoa ulichozuia, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, na wala hanufaishwi mwenye bahati au mwenye utajiri na utajiri wake au na bahati yake. Minkal jaddu, bahati au utajiri unatoka kwako, bali kinachonufaisha ni matendo. Wayusannu alqunutu fi i'tidali thaniyati subhi, ni sunna kusoma kunuti katika itidali ya pili ya swala ya asubuhi. Anayoeleza hivi ni al-Imamu Nawawi, al-Hafidhu Nawawi, katika madhhabu Shafi ni hivyo. Yatosha kuwa al-Imamu Nawawi anasema isome kunuti, yatosha kuwa ni hoja, si lazima mwingine aseme. Yatosha Imamu Nawawi kututhibitishia kwamba kunuti yafaa. Wa huwa, nayo kunuti ni kusema Allahumma hdini fi man hadait ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Kwa kuwa ushasoma tayari vitabu vya nyuma, hatuna haja ya kumalizia. Wal imamu, na bilafdhi aljam'i, imamu akisoma kunuti ataleta kwa tamko la kukusanya watu wote, Allahumma hdina fi man hadait. Wasahihu, na kauli sahihi, sannu salati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi akhirih, ni sunna kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwisho wa kunuti. Wa rafi yadaihi, na kunyanyua mikono miwili. Wala yamsahu wajhahu, ikimaliza kunuti hakuna kujipangusa usoni. Wa anna al-imama, na kwamba imamu yajharu bihi, ataisoma kunuti waziwazi maamuma wake wasikie. Wa annahu yuaminu al-ma'mumu lid-du'a, na maamuma wataitikia amina kwenye hiyo dua. Wayaqulu athanaa, ataungana na imamu katika sifa za Allah. Imamu akifika pale kwenye sifa za Allah, basi maamuma naye aungane na imamu wake. Na sifa zenyewe ni pale imamu anapofika akasema fa innaka taqdi wala yuqda alaik, na ananyamaza imamu anasema kwa siri, na maamuma nao wanakuwa wanasema. Kwa hivyo huku kusema kwa siri hapa, imamu aungane na imamu wake, huku kusema kwa siri hii aliyetuelekeza mmoja katika wanazuoni na Alimamu Nawawi, yatosha kuambiwa na Alimamu Nawawi ni hoja. Fa in lam yasma'ahu, kama maamuma hasikii kunuti ya imamu wake, qanata, naye maamuma atakunuti hali ya kuwa ni maamuma. Wa yushra'u alqunutu fi sa'iri almaktubati linnazila, ni sheria kusoma kunuti kwenye swala zingine za faradhi kunapotokea majanga na matatizo, kama katika nchi yetu hivi sasa matatizo, watu wanataka kuharibu amani ya nchi hii kwa ushawishi wa watu wanaoikusudia nchi hii vibaya, basi sisi Waislamu tunatakiwa tusome kunuti katika kila sala za faradhi. La mutlaqa ala almashhur, lakini si kuleta tu kunuti hivi hivi bila ya kuwa kuna matatizo. Asabiu saba, nguzo ya saba, asujudu ni kwenda kusijidi. Wa aqalluhu, na uchache wa kusijidi, mubasharatu ba'dhi jabahatihi, ni kukutanisha sehemu ya bapa lake la uso musallahu na Na ile sehemu ya anaosalia ya kusijidia.
Ile sehemu anaosalia.
Fa in sajada ala muttasilin bih, kama endapo atasijidia kitu kilichoungana na yeye, jaza, itafaa, illam yataharrak biharakati, lakini kitu hicho kama hakitikisiki kwa kutikisika kwake yeye.
Fa in sajada ala muttasilin bih, kama endapo atasijidia kitu kilichoungana na yeye, jaza itafaa, illa yataharrak biharakati, lakini kitu hicho kama hakitikisiki kwa kutikisika kwake yeye.
Wala yajibu wad'u yadaihi wa rukbataihi, si wajibu kuweka mikono yake na magoti yake, wa qadamaihi, na nyayo zake, fil adhhar, kufuatia kauli adhhar, kuziweka katika sijida na zenyewe si lazima.
Wala yajibu wad'u yadaihi wa rukbatayhi, si wajibu kuweka mikono yake na magoti yake, wa qadamaihi, na nyayo zake, fil adhhar, kufuatia kauli adhhar, kuziweka katika sijida na zenyewe si lazima.
Qultu, al-Imamu an-Nawawi anasema, nasema hivi, al-adhharu wujubu, kauli adhhari ni wajibu hizo kuweka
Qultu, al-Imam an-Nawawi anasema, nasema hivi, al-adhharu wujubu, kauli adhhari ni wajibu hizo kuweka
viganja vile na magoti na nyayo uziweke katika kusijidi, usinyenyue juu.
viganja vile na magoti na nyayo uziweke katika usinyenyue.
Wallahu a'lam.
Wallahu a'lam.
Wayajibu an yatma'inna, la lazimika katika kusijidi utulizane.
Wayajibu an yatma'inna, lazimika katika kutulizana.
Wayanala masjidahu thiqala ra'sihi, na ipatwe sehemu ya kusijidia kwake, ipatwe na nini?
Nala masjidahu thiqala ra'sihi, ipatwe sehemu ya kusijidia kwake, ipatwe na nini?
Thiqalu ra'sihi, na uzito wa kichwa chake, ukandamizi kidogo.
Thiqalu ra'sihi, na uzito wa kichwa chake, ukandamizi kidogo.
Wa alla yahwiya li ghairihi, na asija akaporomoka kwenda kusijidi kwa lengo jengine.
Wa alla yahwiya li ghairihi, na asije akaporomoka kwenda kusujudi kwa lengo jingine.
Falau saqata liwajhihi, kama aliporomoka kwa uso wake akaenda, wajaba alaudu ila li'tidali, analazimika kurudi kwenda kwenye itidali.
Walau sakata liwajhihi, kama aliporomoka kwa uso wake akaenda, wajaba alaudu ila al-i'tidali, analazimika kurudi kwenda kwenye itidali.
Tartafia asafiluhu ala aalihi fil asahi, na zinyenyuke zile sehemu za chini zidi ya zile sehemu za juu, kufuatia kauli asahi.
Tartafia asafiluhu ala aalihi fil asahi, na zinyenyuke zile sehemu za chini zidi ya zile sehemu za juu, kufuatia kauli asahi.
Wa akmaluhu, na ukamilifu wa kusijidi, yukabbiru lihawihi, ataleta takbira kwa ajili ya kuporomoka kwenda kusijidi, bila raf'i, bila ya kunyenyua mikono.
Wa akmaluhu, na ukamilifu wa kusijidi, lihawihi, ataleta takbira kwa ajili ya kuporomoka kwenda kusijidi, bila rafi, bila ya kunyenyua mikono.
Wayadau rukubataihi, na ataweka magoti yake kwanza, thumma yadaihi, kisha viganja vyake, thumma jabahatahu, kisha atafata bapa lake la uso, wa anfahu, na pua yake.
Wayadau rukubataihi, na ataweka magoti yake kwanza, thumma yadaihi, kisha viganja vyake, thumma jabahatahu, kisha atapata bapa lake la uso, wa anfahu, na pua yake.
Wayaqulu, na atasema akiwa ameshasijidi, subhana rabbiyal a'la thalathan, atasema hivyo mara tatu.
Wayaqulu, na atasema akiwa ameshasijidi, subhana rabbiyal a'la thalatha, atasema hivyo mara tatu.
Wayazidu almunfaridu, anayeswali peke yake ataongeza, atasema allahumma laka sajadtu, e Mwenyezi Mungu kwa ajili yako nimesijidi, wabika amantu, kwako nimeamini, walaka wabika aslamtu, na kwako nimejikabidhi.
Wayazidu almunfaridu, anayeswali peke yake ataongeza, Allahumma laka sajadtu, e Mwenyezi Mungu kwa ajili yako nimesijidi, wabika amantu, kwako nimeamini, walaka wabika aslamtu, na kwako nimejikabidhi.
Sajada wajhia, umesijidi uso wangu, lilladhi khalaqahu, kumsijidia yule ambaye ameumba uso huo, wasawarahu, akaupa sura uso huo, washaqqa sam'ahu, akaweka masikio, wa basarahu, akaweka macho.
Sajada wajhia, umesujudi uso wangu, lilladhi khalaqahu, kumsujudia yule ambaye ameumba uso huo, wasawarahu, akaupa sura uso huo, washaqqa sam'ahu, akaweka masikio, basarahu, akaweka macho.
Tabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu aliye mbora wa kuumba.
Tabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu aliye mbora wa kuumba.
Wayadau yadaihi, ataweka mikono yake, hadha mankibaihi, ilingane na mabega yake.
Wayadau yadaihi, ataweka mikono yake, hadha mankibaihi, ilingane na mabega yake.
Wayanshuru asabi'ahu madhmumatan, na
Wayanshuru asabi'ahu madhmumatan, na
avinyooshe vidole vyake hali ya kuwa amevibananisha, havijatawanishwa.
avinyooshe vidole vyake hali ya kuwa amevibananisha, havijatawanishwa.
Lilqibla, kavielekeza qibla.
Lilqibla, kavielekeza qibla.
Wayufarriqu rukubataihi, na hatoyaambatanisha pamoja magoti yake, ataweka mbalimbali.
Wayufarriqu rukbataihi, na hatoyaambatanisha pamoja magoti yake, ataweka mbalimbali.
Wayarfau batnahu an fakhadhaihi, na tumbo lake ataliepusha na mapaja yake sigusana na tumbo.
Wayarfau batnahu an fakhadhaihi, na tumbo lake ataliepusha na mapaja yake sigusana na tumbo.
Wa mirfaqaihi an jambaihi, na ataepusha vipepsi vyake visigusane na mbavu zake.
Wa mirfaqaihi an jambaihi, na ataepusha vipepsi vyake visigusane na mbavu zake.
Fi rukuihi, katika rukuu yake, wa sujudihi, na sijida yake.
Fi rukuihi, katika rukuu yake, wa sujudihi, na sijida yake.
Watadhumu almar'atu walkhuntha, ama mwanamke na khuntha watajikusanya wao, hawafanyi kama mwanamume.
Watadhumu almar'atu wal khuntha, ama mwanamke na khuntha watajikusanya wao, hawafanyi kama mwanamume.
Athaminu, nane, aljulusu baina sajdatai mutmainan, ni kukaa kati ya sijida mbili hali ya kuwa umetulizana.
Athaminu, nane, aljulusu baina sajdatai mutmainna, ni kukaa kati ya sijida mbili hali ya kuwa umetulizana.
Wayajibu alla yaqsida biraf'ihi ghairahu, yalazimika asikusudie kunyenyuka kwake huko kusudio jengine isipokuwa kukaa kati ya sijida mbili.
Wayajibu alla yaqsida biraf'ihi ghairahu, yalazimika asikusudie kunyenyuka kwake huko kusudio jengine isipokuwa kukaa kati ya sijida mbili.
Wa alla yutawilahu, na aljulusu baina sajdataini isije ikawa ni ndefu, wala li'tidala, wala itidali isije ikawa ni ndefu.
Wa alla yutawilahu, na aljulusu baina sajdataini isije ikawa ni ndefu, wala li'tidala, wala itidali isije ikawa ni ndefu.
Wa akmaluhu, na ukamilifu wa kukaa kati ya sijida mbili, yukabbiru, ataleta takbira, wayajlisu muftarishan, na atakaa kwa kukalia mguu mmoja, kalio lake likalia mguu mmoja, wadi'an yadaihi, hali ya kuwa anaweka mikono yake, qariban min rukubataihi, ikiwa karibu na magoti yake.
Akmaluhu, na ukamilifu wa kukaa kati ya sijida mbili, yukabiru, ataleta takbira, wayajlisu muftarishan, na atakaa kwa kukalia mguu mmoja, kalio lake likalia mguu mmoja, wadi'an yadayhi, kuwa anaweka mikono yake qariban min rukbatayhi, ikiwa karibu na magoti yake.
Wayanshuru asabi'ahu, na avinyoshe vidole vyake.
Wayanshuru asabi'ahu, na avinyoshe vidole vyake.
Qaila, na huku anasema rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini.
Qaila, na huku anasema rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini.
Thumma yasjudu thaniyata kalula, kisha atasijidi sijida ya pili kama ile ya kwanza.
Thumma yasjudu thaniyata kalula, kisha atasujudi sijida ya pili kama ile ya kwanza.
Walmashhuru, na kauli mashhur, sannu jilsatin khafifatin, ni sunna kukaa kikazi kidogo, baada sajdati thaniyati, baada ya sijida ya pili, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, yaqumu anha, anasimama kutokea katika hiyo sijida mbili, akae kidogo ndio anyenyuke.
Walmashhuru, na kauli mashhur, sannu jilsatin khafifatin, ni sunna kukaa kikazi kidogo, baada sajdati thaniyati, baada ya sijida ya pili, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa yaqumu anha, anasimama kutokea katika hiyo sijida mbili, akae kidogo ndio anyenyuke.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahu a'la wa a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.